Mfululizo wa masomo haya yanahusiana na afya, na siku ya leo tunataka tuangalie somo ambalo linahusiana na kutoa harufu mbaya mdomoni, tunaita bad breath. Mara nyingi tatizo la bad breath au halitosis inaweza likasababishwa na infection au maambukizi kwenye mfumo wa mapafu, lakini pia kwenye system ya pua, lakini pia kwenye system ya mdomo, na pia tatizo hili linaweza likaanzia tumboni kwenye system ya mmeng'enyo wa chakula, kwenye bowels, kwenye utumbo mkubwa, hasa pale ambapo mtu hatopata choo kikubwa vizuri, kwa sababu choo kikubwa tunasema at least tupate mara tatu, ikishindikana mara mbili. Hivyo basi kuna sababu nimekuandalia pamoja na tiba ambazo zitakufanya wewe uepukane na tatizo la halitosis. Sababu namba moja ni pamoja na kusafisha kinywa hasa wakati wa usiku kabla ya kwenda kulala. Lakini sababu namba mbili ni pamoja na kuzingatia namna nzuri ya kufanya usafi kwenye kinywa. Mfano tunasema kwamba unapopiga mswaki ni vizuri pia ukasafisha ulimi ukianzia mbele kwenda nyuma kwa kupitia mswaki wako. Hii itasaidia zaidi kutoa uchafu ambao inanata kwenye ulimi na itakufanya ubaki kuwa free zaidi na kinywa chako kitakuwa safi kabisa. Lakini sababu namba tatu ni pamoja na kutumia antiseptic ya kinywa iliyo nzuri zaidi, tunaita oral antiseptic. Mfano kuna mafuta inayoitwa Thyme, mara nyingi zinauzwa madukani sehemu mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukachukua ile mafuta ukaweka kwenye mswaki kidogo unaposwaki na ukaswakia mdomo au ukasafishia kinywa, itakusaidia zaidi. Lakini pia kuna tea tree oil, unaweza ukaweka kwenye mswaki na ukaswakia mdomo, itakusaidia zaidi. Aidha unaweza ukachukua mafuta ya limao, zinauzwa sehemu mbalimbali, alafu ukaweka kwenye mswaki ukasafishia kinywa, itakusaidia zaidi. Na njia namba nne ni pamoja na kunywa maji mengi. Drink enough water. Unapotumia maji mengi au unapokunywa maji mengi angalau glasi 6 hadi 8 kwa siku, inaweza ikakusaidia zaidi. Lakini njia nyingine namba tano, hakikisha unapata choo kikubwa vizuri na kuepukana na kitu kinachoitwa constipation. Na ili uweze kupata choo kikubwa vizuri, inatakiwa ule vyakula vyenye kambalishe kwa kiasi kikubwa, sio vyakula ambavyo vimekobolewa kwa kiasi kikubwa. Na njia namba sita ambayo itakusaidia kuepukana na kutoa harufu mdomoni ni pamoja na kutotumia jamii za pombe zenye alcoholic kwa kiasi kikubwa, lakini pia sigara, bangi. Lakini sababu namba saba ni pamoja na kutotumia garlic, yani kitunguu swaumu pamoja na kitunguu maji. Endapo utatumia hivyo vitu kwa kiasi kikubwa, hasa kitunguu swaumu, basi inaweza kapelekea harufu mbaya mdomoni, ingawa ni tiba nzuri sana. Endapo utatumia kitunguu swaumu kama tiba, ni vizuri ukavikata vidogo vidogo ukatumia wakati usiku au ukatumia pamoja na maziwa fresh kama unakunywa, lakini sio kutafuna. Lakini sababu namba nane ni pamoja na kutumia maji ya limao. Unaweza ukakamua limao kidogo mdomoni, angalau ukae nayo kama dakika 2, 5 hadi 6, alafu baada ya hapo ukameza au ukatema. Hii itakusaidia zaidi kuondoa harufu mbaya mdomoni. Lakini sababu nyingine namba tisa ni pamoja na kutumia vidonge vya vitamini C. Vidonge vya vitamini C mara nyingi vinasaidia sana kuondoa harufu mdomoni. Na hapo hapo unaweza ukatumia mboga aina ya parsley. Mboga aina ya parsley ni nzuri sana katika kuondoa harufu mbaya mdomoni. Na njia namba 10, namna ya kutoa harufu mbaya mdomoni ni pamoja na kutumia mmea unaoitwa fennel. Ukitumia majani yake ni nzuri sana kwa kutoa harufu mbaya mdomoni. Lakini dawa nyingine au tiba nyingine namba 11 ni pamoja na matumizi ya tangawizi. Endapo utatumia tangawizi vizuri kwa kukitafuna tangawizi kibichi, sio ya unga, tangawizi kibichi kitakusaidia zaidi kutoa harufu mbaya mdomoni. Lakini sababu nyingine au tiba nyingine namba 12 na ya mwisho kabisa ambayo itakusaidia wewe ni pamoja na kutumia karafuu. Karafuu ni nzuri sana katika swala zima la kurekebisha kinywa kukaa vizuri zaidi. Kwa hivyo unaweza ukatafuna karafuu kidogo au ukatumia unga wa karafuu. Lakini pia unaweza ukachukua unga wa karafuu ukachanganya na ile aloe vera gel, yani ile nyama ya ndani ya aloe vera, unaona, ukachanganyia pamoja, alafu ukasafishia kinywa. Na hii pia inaenda kusaidia hata matatizo mbalimbali kwenye jino au kwenye meno, kwa mfano wale wanaong'oa meno, itakusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Na sina la ziada, sahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii iliyo. Asante na ubarikiwe sana.